Tuko na Foby hapa. Foby, karibu sana na wewe bwana kuwepo kwenye AFCON special. Foby ni mmoja wa wasanii ambao ni wazalendo kweli kweli.
Sana kabisa.
Kazi nzuri. Yeah.
Nashukuru sana ise.
Hivi anyway, ngoja tunazungumzia nini? Maana swali langu nataka sema umepewa tuzo, umepata tuzo kiukweli. Ni moja kati ya wasanii ambao yani wanajiatachi kwa 100% na Taifa Stars.
Yeah, ni kweli.
Wengine wapo wanafanya hivyo, lakini wewe ni 100%. Kwa hiyo binafsi nafanya mpango hivi wa kukuandalia tuzo yangu mimi binafsi, lakini tuzo kama ya kipindi yule pale yule Nasibu Mkomwa
Da ise, nashukuru.
Yeah.
atalisimamia hilo.
Sawa, sawa, nashukuru sana.
Foby, karibu sana.
Naam.
AFCON iko mbele yetu, timu yetu ya taifa iko tayari na sisi Crown tumekuja na AFCON special.
Nashukuru sana. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Kwanza unazungumziaje AFCON special ya Crown, lakini umejipanga vipi kama msanii ambaye umekuwa mzalendo kwenye timu zetu za taifa na mashindano mbalimbali, unajipangaje kwa ajili ya AFCON hii?
Kwanza nimefurahi
Ndio.
Naam.
kuona Crown imekuja na kitu kama AFCON special, si ndio?
Ndio, ndio.
Si kila mtu anaweza kuwaza kitu kikubwa kama hicho. Na mnaelewa kwamba mimi ni mzalendo kabisa, napenda nchi yangu, napenda soka.
Ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo nikiona watu wanaanzisha vitu kama hivi napata moyo.
Ni kweli.
Ni vitu ambavyo havikuwepo. Unanielewa? Yaani way back ilikuwa hakuna mtu ana mipango ya kuifanyia Taifa Stars. Yaani hamna mtu anapanga mipango kwa ajili ya nchi yake. Unanielewa? Ila watu wengi huwa wanapanga mipango kwa ajili ya Simba, Yanga, Azam, lakini kuna mwamko mkubwa sana nauona. Yaani kuna mapinduzi ya soka na yaona yanakuja. So mimi nimejipanga vizuri sana na naamini tutafanya vizuri tu safari ya, kwa sababu grafu yetu haijawahi
Kabisa.
Kushuka.
kushuka, kila mara inapanda. Kwa hiyo naamini kabisa mwaka huu kwenye AFCON kuna kitu tunaweza tukafanya.
Yeah.
Unaenda AFCON?
Yeah. Mimi sijui mpaka sasa hivi, japo najichanga mwenyewe taratibu taratibu. Muda mrefu sana niliweka tangu mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Kuna kibubu changu nilikiweka kwa ajili ya kuelekea AFCON. So kama sitopata udhamini wowote mimi
Oh.
Udhamini utapatikana. Watu wanasikiliza hapa jamani, inabidi upate udhamini.
nitajitahidi niende.
Kabisa ni kweli.
Yes.
Fobi anabaki vipi? Yaani Fobi anabaki vipi Fobi?
Kwa unatakiwa twende. Inabidi twende AFCON. Anyways, wimbo wetu bado tunakwenda na ule ule ama kulikuwa na mpango mwingine umekuja nao sasa hivi?
Nafikiri sasa hivi nitakuwa nakuja na nyimbo za mashindano husika, kwa sababu kama ule wa Taifa Stars ni everlasting song.
Yes.
Kabisa.
Yani upo tu, huwezi kutoa wimbo mwingine wa Taifa Stars. Yani ule upo utabaki milele kwa sababu maneno yake hauwezi kufa yani.
Ndio.
Lakini nitakuwa nakuja na zile ngoma za hamasa. Kama unakumbuka nilifanya wimbo wa hamasa wakati tunaenda kwenye mechi ya Guinea na Tanzania, kama
Yes.
Yeah.
unakumbuka Tanzania na Guinea. Mechi ilikuwa ya nyumbani, yes.
Mechi ya nyumbani ile ambayo ndo Tanzania ilifuzu.
Yes, nilikuja na wimbo wa hamasa. Ilikuwa noma sana. Kwa hiyo watu walihamasika. So nitakuja na wimbo lakini kuelekea zile AFCON ambazo sisi tutahost.
Tutakuwa wenyeji. Okay, okay.
Yes, lakini kwa sasa hivi kwa sababu wanahost watu wengine, mimi siwezi kufanya kitu, nitaendelea na promotion zile za taifa.
Lakini nadhani tutamuuma sikio ndugu yetu Neema hapa.
Ndio.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo tumeviongelea ni hamasa.
Yeah.
Na hamasa inafanywa na watu mbalimbali. Kwa hiyo moja ya watu wale ambao wanafanya ama wanajitoa mstari wa mbele kufanya hamasa, lazima kuwe na namna ambayo kama ni BMT ama serikali kwa kupitia wizara ama TFF wenyewe lazima wafanye kitu kwa ajili ya watu kama hao.
Yeah. TFF. Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
Kabisa.
kumpambania jamaa wetu Foby hapa afike AFCON pale kutoa hamasa ni jambo linalowezekana.
Inawezekana.
Na hilo jukumu mimi nakukabidhi wewe Juma
Kuna kipindi
Hamna neno.
la kusemezana na ndugu yetu.
nataka niseme jambo Juma.
Usiseme bwana.
Walifika Ivory Coast nani hawa? Ma influencer.
Mkai utafukua makaburi.
Ndio.
Foby, hili jambo
Naam.
Tumeelewana.
tumeelewana.
Sawa sawa sawa.
Hili jambo tutalibeba kwa ukubwa wake, lakini pia kama msanii ambaye ni kioo cha jamii, kabla tujaenda kwake Edward Alex ambaye pia
Sawa. Yeah. Yeah.
Ndio.
tuko naye. Edward, karibu sana pia.
Asante sana, asante sana.
Watu wawezekana wanakuona live pale hawajajua huyo naye ni nani, ni msanii gani, lakini tuko na Edward Alex ambaye ni marketing manager kutoka Azam Pesa.
Naam.
Hawa ni wahisani wetu wakubwa kabisa ambao wamehakikisha kabisa wanaunga mkono AFCON special. Utasema jambo lakini
Juma, hebu ngoja, sijasikia vizuri.
Edward Alex, marketing manager kutoka Azam Pesa.
No, siku hizi mameneja ni watoto kabisa.
Nani kakwambia ni mtoto bwana?
Wamekula chumvi.
Mwili tu, mwili. Usikupe shida.
Mwili ni mwili tu.
Ujue neno meneja zamani eh? Sikia baba yako meneja.
Dawa.
Anyways, Fobi, kuna watu wengi ambao ni
Naam.
Na.
wasanii kama wewe, sio wasanii tu, hata watu ambao ni kioo cha jamii, watu wanatazama kwenye maeneo mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Timu yetu ya taifa ipo kwenye AFCON.
Yeah.
AFCON sisi tutakuwa wenyeji pia, lakini hii AFCON ambayo iko mbele yetu, kauli yako inaweza ikawa inakwenda vipi kwao?
Yeah. Yeah.
Unawaambia kitu gani? Tufanye nini kwa watu ambao wako kwenye jamii, jamii na watazama, timu yetu ipo na AFCON iko mbele yetu.
Kitu ambacho mimi naweza kuwaambia, kwanza wajue kama kweli mtu ni Mtanzania, naamini atasupport timu yake.
Ndio.
Unanielewa? Na kuisupport timu, unajua mimi nimecheza mpira, naelewa ukiwa uwanjani spirit ambayo unaipata kama unasikia mtu anakuimbia, kama unaona mtu anapost kitu ambacho wewe unaenda kuhusika nacho.
Ndio. Sure.
Yaani kwa mfano Crown mkiwa na mechi na timu nyingine, si ndio?
Yeah. Ndio.
Ukiona mashabiki, leo unaenda kuangalia, hata brother Juma unasema kumbe kuna watu wengi wanakuja kuniangalia, so utaenda kutoa 100%.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo nachotaka kuambia watu ni kwamba hata kama hautaenda Morocco kwenda kushuhudia, just post it kila wakati.
Morocco ndio.
Kuna nyimbo zipo hapo za hamasa, jiposti, tagi wachezaji, tagi mabenchi ya ufundi, waone kwamba kweli taifa liko na sisi.
Sure.
Unanielewa? Kwa hiyo tunatakiwa kuamka. Yaani tuamke kila wakati na sio kulaumu, sio kuanza kulaumu. Watu wengi tunajikita kwenye kulaumu kuliko kwenye kusupport timu yetu ya taifa.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Kikosi kizuri sana. Safari hii hatusikii maneno mengi, makelele hakuna.
Ni kweli, ni kweli, hamna makelele.
Yeah.
Hamna makelele.
Tofauti na miaka yote.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi hakuna makelele, kuna majanki kabisa, kina Morris, wapo kina Kelvin, wapo kina, yani wako wengi.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kuna kitu tunaenda kufanya, basi na sisi tuwaoneshe wale watu kwamba tuko nyuma yao, hata kama hatutoenda kule, lakini tushare, kwa sababu mitandao ipo na mitandao ndio ina nguvu sana sasa hivi.
Sure.
Kabisa.
Asante sana. Edward, karibu sana Alex. Na tumefurahi kwanza sisi.
Asante sana Juma.
Mimi unajua mara ya kwanza wakati na mtu wetu wa marketing ananiambia Bwana Juma Azam Pesa wanakuja, nikafurahi sana, nikafurahi sana na nikukaribishe kwanza karibu.
Okay. Asante sana.
Ndio.
Nimefurahi kuwa hapa.
Ndio.
Kama mnasema hapa ni nyumbani ya?
Hapa ni nyumbani.
Sijakosea. Na sisi Azam Pesa tunakwambia huduma za kifalme, bei za kizawa.
Hujakosea. Ndio.
Kwa hiyo
Oh.
Huduma za kifalme, bei za kizawa.
ni uzawa na bei za kizawa. Yes.
Asante sana. Kwa nini Azam Pesa mkaamua kuingia kwenye AFCON Special Crown?
Okay, iko ni kiufupi kabisa, kama alivyotangulia kusema kaka Fabi, sio?
Ndio. Ndio. Fobi.
Kaka Fobi, ni vi uzalendo.
Ndio. Ya.
Sisi ni kampuni ya Kitanzania kwa ajili ya Watanzania.
Tanzania.
Tuko hapa tumeanzisha hii kitu kwa ajili ya kuleta mapinduzi au mageuzi ya shida zile wanazopitia Watanzania. So sisi tunajua maumivu gani wanapitia Watanzania.
Ndio.
Sawa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa nini tumeamua kuwa miongoni mwa wadhamini wa tukio hili kubwa?
Ndio.
Ni kwa ajili pia ya kuokoa Watanzania ambao watakwenda kule kwenye kutazama mechi, na wengine watakaobaki huku tayari tumeshatengeneza njia ambazo tunawaonyesha namna gani wanaweza kufuatilia timu zao wakiwa kule, na ni kupitia katika huduma ambazo tunatoa.
Ndio. Ndio. Ukiwa kule ndio. Ndio.
Na moja ya njia ambayo sisi iko wazi tumeiandaa ni kwamba watu wataenda kule na watahitaji kulipia let's say vingamuzi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Kwa mfano kingamuzi cha Azam TV, sawa?
Ndio, ndio.
Tayari tuko na ofa nzuri kule.
Ndio.
Kuna wale watatamani kulipia, watatamani kuangalia kwenye simu Azam TV Max, sawa?
Yes, Max pale, ndio.
Kwa hiyo pale wataweza kupata ofa pale, tuna ofa mpaka shilingi 5,000 ukilipia mechi. Yes. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo tuna support, lakini tofauti na hivyo kuna ofa zingine ziko kwenye app. Ukiwa unalipia kisimbuzi cha kawaida, kuna ofa ya kila
Ndio. Ukiwa unatumia Azam Pesa.
ukiwa unatumia Azam Pesa, ukilipia kupitia Azam Pesa kuna ofa ya kila package ambayo utalipia.
Ndio.
Tofauti na hilo, ziko huduma nyingi, na moja ya huduma ambayo tumewachia Watanzania waendelee kufurahia ni kufanya miamala kwa gharama nafuu.
Ah, okay. Ndio. Ndio.
Oh.
Yes. Kwa hiyo sisi ni wazawa na sisi ni wazalendo, tunaisupport timu yetu kwa namna hii.
Na hapo hapo umeeleza vizuri sana.
Safi sana.
Ndio.
Unajua kuna mwingine akisikia Azam Pesa, Azam Pesa ni nini?
Okay.
No.
Sawa. Swali zuri, asante.
No. Yeah. Yeah.
Azam Pesa ni huduma ya kifedha ambayo inakuwezesha kufanya miamala kwa njia ya simu kwa gharama nafuu.
Oh.
Zingatia neno nafuu.
Ndio.
Kabisa.
Sawa?
Na hiyo nafuu ndo tunataka.
Hiyo imekaa vizuri.
Na hiyo nafuu ndio unaitaka.
Na sisi tunapenda unafuu.
Ndio.
Unajua kuna mtu alishawahi kushindwa kutuma pesa ya Pesa ya dawa kwa mama yake aliyoko kule
Ndio. Kijijini.
Kijijini huko.
kijijini kwa ajili ya shilingi 500 au 200. Unafahamu ile?
Yeah, sure. Sahihi kabisa.
Umeona? Sasa hivi Azam Pesa imekuja kwa ajili ya kuokoa changamoto kama hizo. Moja ya changamoto ni kama hizo. Hatutaki Watanzania wateseke. Kwa hiyo tumewaruhusu Watanzania waweze kutuma pesa bure.
Ndio.
Namna gani?
Bure, hamna makato pale, si nini?
Bure, hakuna makato.
Yeah, okay, nzuri sana.
Ehe. Kitu ambacho inahitajika ili kuipata hiyo Azam Pesa au kutumia Azam Pesa, kwanza sisi hatuna line.
Yes.
Ah, okay.
Na ilikuwa swali langu la msingi hilo.
Kwanza hatuna line. Tunakimbilia, tunaenda na mabadiliko ya, I mean, teknolojia inavyotaka tuwe.
Ndio.
Digitali.
Digitali.
Ndio.
Una line ngapi leo kaka Juma?
Kibao bwana.
Kwa nini tukuongezee nyingine na wakati unaweza kutumia, kuna namna unaweza kutumia ukafanya miamala bila kuwa na line nyingine.
Nne ngapi huko yani? Yes, bila kuwa na line.
Sasa utachotakiwa kufanya ni kupakua application ya Azam Pesa Play Store au App Store.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ambacho kitakuhitaji ni namba yako ya simu pamoja na namba ya NIDA pekee.
Ya hiyo line unayotumia.
Oh. Ya hiyo line unayotumia.
Okay.
Ukishakuwa na hivyo vitu unaweza ukajisajili ndani ya dakika moja.
Ndio.
Yaani dakika moja yenyewe inaweza isiishe. Utaweka namba yako ya simu, utaweka namba yako ya NIDA, itakutumia OTP, utaskani vidole vyako, aidha cha kulia au kushoto. Baada ya hapo itaverify, itaangalia taarifa vidole hivi na vile taarifa za NIDA ni za huyu mtu, ni za Bwana Juma kweli?
Okay.
Kama ndiyo basi imepita. Na baada ya kujisajili sasa Azam Pesa, mtu anaweza kukuuliza, kwa hiyo mimi namba yangu ni ipi?
Ndio. Ndio. Yes.
Si ndio? Ukishajisajili Azam Pesa, tufanye Juma umejisajili na mtandao X, unaanzia labda 07 utamalizia huko, si ndio?
Ndio. Ngapi ngapi? Ndio.
Ukishajisajili na Azam Pesa utaitoa tu ile 0 afu utaweka 1. Kwa hiyo namba yako ya Azam Pesa itakuwa ni 17.
Mwanzo hapa.
Hivyo tu.
Alafu zile namba zingine zinabaki vile vile.
Vinabaki vile vile.
Ah, okay.
Kwa ushahidi kidogo.
Ndio, ndio.
Na nitaomba jamani kabla kutoka hapa tumalizane kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Ni muhimu sana.
Sasa hapo umezungumzia sisi ambao tunatumia smartphone na sisi ambao tunatumia vitochi.
Ndio. Sasa nyie nitaka nishangae msiulize tena. Sisi tumekava kila mahali.
Hapo uko nyumbani
Ndio.
Si hatutaki Watanzania wateseke.
Ndio.
tuko makini sana.
Sasa kwa wale wanaotumia viswaswadu, wanaviita
Ndio.
Kabisa.
viswaswadu?
Ndio.
Ndio.
Sasa baada ya kujisajili Azam Pesa, njia za kutumia, utatumia kwa smartphone au kiswaswadu.
Ndio.
Kwa watu wa kiswaswadu utapiga nyota 150 nyota 150 nyota 08 alama ya reli.
Taratibu nyota. Okay.
Upo hapo?
Ndipo hapo.
Ukishapiga hivyo utapata zile huduma zote mtu anaweza zipata kwenye application ya Azam Pesa, na wewe utazipata huko.
Ndio. Ndio.
Utatuma pesa, utafanya nini,
Ah, okay.
Yeah.
utafanya nini. Lakini cha kuongezea,
Muhimu sana huo wote.
Ndio.
viko vingi kwenye Azam Pesa, lakini cha kuongezea kikubwa ni kwamba tofauti na unafuu ambao ndio kitu kikubwa Watanzania wanateseka nacho kwenye kufanya miamala, sisi pia tunaweza tukatuma pesa benki, tukapokea kutoka benki, tukapokea kutoka mitandao mingine, tukatuma kwenda mitandao mingine, tukalipa huduma za serikali na tukakata tiketi za mechi kama hivyo, kama mechi za nyumbani zinazochezwa hapo unakata kwa Azam Pesa vizuri kabisa.
Ndio.
Yeah.
Okay, sasa
Iwe kabisa.
Okay.
mtarudi hapa, tutakuwa tuandalieni siku special.
Mbona Juma, mbona umepata kigugumizi Juma?
No, nimefurahi, nimefurahi.
Baada ya kusikia Azam Pesa umepata kigugumizi, eh?
Imenipa raha. Sasa tutawarudisha tena hapa siku special kuja kuelezea product hizi ndani ya AFCON special kwa kina.
Kwa kina zaidi na kwa undani zaidi.
Lakini leo kwa niaba ya wenzangu tunakuwashukuru sana na uweze kufikisha salamu
Yeah.
Ndio.
Azam pale kwamba tumefurahi.
Asante sana na ilikuwa
Mimi niseme kitu kimoja, nimepatikana pia.
Ndio, Fobi. Umepata?
upatikana.
Nimepatikana. Kwa hiyo Azam Pesa nitapakua hapo sasa.
Asante bwana.
Pakua na wanaweza pia wakawa sehemu ya wewe kuhakikisha unaenda AFCON.
Dakika moja tu.
Sawa, asante.
Wimbo upo naye.
Fobi nimekuwekea biti hapo.
Okay.
Okay.
AFCON Special Crown FM.
Aha. Sawa. AFCON Special na AFCON Special.
Oh.
AFCON Special.
Special. Oh. Special.
Oh, AFCON Special na Crown FM.
Oh.
AFCON Special na Crown FM.
Yo.
AFCON Special na Crown FM. AFCON Special. Ini AFCON Special na Crown FM. Safari moja tunakwenda Morocco. Azam Pesa ndo wadhamini. Crown FM tunakwenda Morocco.
Yo, yo.
Taifa Stars tunarudi na ushindi.
Yo.
Crown FM tutakuja na kombe. Crown FM special.
Fabie.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.